Sema Ibra ameendelea kushindana na Rayvanny, unamkosea Ibra, unamkosea sana. Umeshaona Ibra na mashabiki wake, ana muziki wake, Rayvanny na mashabiki yake, ana muziki wake. Mashabiki wa Ibra tofauti na mashabiki wa Rayvanny. Umeshapata eh? Alafu huwezi kufananisha maji na mafuta. Vitajitenga tu.
Mafuta ni nani, maji ni nani?
Au unauliza taarabu Pemba tena? Ushaweza kuchanganya mafuta na maji? Haiwezekani. Ibra na watu wake, Rayvanny na watu wake. Kikubwa tumpongeze Ibra kwa kuombwa korabo na Davido, msanii namba 1 Afrika baada ya Konde Gang.
Okay, sasa hivi Ibra unamuona wapi katika Level International?
Sio namuona wapi? Sema Ibra anakwenda kutuwakilisha vipi Tanzania na East Africa? Rudia swali lako.
Ibra anaenda kuwakilisha vipi katika mashindano ya kimataifa labda?
Sasa hivi Ibra ndio inakuwa, Ibra anavyoonekana ndio sasa ni msanii ambaye anaandaliwa baada ya kizazi chetu sisi kupotea. Na Harmonize amemwambia kabisa, wewe ndio unapokea mikoba ya vizazi ambavyo vitafuata. Yule ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kutubeba sasa baada ya kizazi chetu sisi. Mimi na wewe tukipotea, kuna kizazi kitakuja na digitali zao, sio hizi za kwenu. Zitakuja na digitali zao. Sasa Ibra ndio atakuwa kinara wao, kwa sababu unaona muziki wake anaofanya. Angalia mtoto ana haiba, anavutia ukimtazama tu. Nimejaribu siku moja kutembelea DM yake, wallahi wakina dada mwacheni yule mtoto. Wakina dada wa Bongo Movie mwacheni Ibra. Nimekutana na DM ambazo unaweza kukimbia.
Okay, Mwijaku ni mshikaji karibu sana na Harmonize. Harmonize sasa hivi yuko Nigeria, anaenda kuandaa albamu yake. Albamu ya Harmonize inayokuja, unaizungumziaje na unaipa nafasi gani katika muziki wa Bongo Flava?
Wanasema weka mbali na watoto, hata upande wa pili wataisikiliza. Nakwambia kwa leo nilikaa na ndugu yao mmoja, anakwambia nyimbo za Harmonize zina mkonga mnyoyo.
Nani huyo?
Baba Levo.
Baba Levo kwa unamkubali Harmonize?
Wanakwambia kwa sababu kwa kweli sikubali mtu anaimba muziki mzuri. Kwa hiyo nikwambie tu album inayokuja, ukiachana na Afro East ambao hadi sasa hivi bado utamu wake haujaisha, album inayoandaliwa sasa hivi weka mbali na watoto. Hii kitakuja kizazi kingine na vining'ini vyetu vitakuja kusherehekea albamu hii. Nikufiche tu, kuna nyimbo 14 huku saba huku saba, upeleki mbele hata moja. Mimi nimepata bahati ya kusikiza nyimbo 10. Nyimbo 10, na ukiingia kwenye gari yangu ndio playlist yangu hiyo. Nyimbo 10 ambazo hazijatoka. Sasa wewe ukipata nafasi ukizisikiliza, shikeni adabu ndugu yangu, tumwacheni Makonde. Ameamua kuiteka dunia, ameiteka East Africa. Tumwache Makonde. Wote tunyoshe mikono juu kwa pamoja. Level nyingine wewe jifikie mpaka babu zetu. Mimi Kazura Mimba wanacheza attitude. Kazura Mimba Kigoma. Watu na wazazi wao wamekimbia, lakini bado ina click kwenye vichwa vyao. Asante ndugu mwandishi, Mungu akubariki.
Okay, tuzungumzie mwisho Attitude ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ulitegemea ile Attitude kuwa ni ngoma ya dunia kama hivi sasa inavyo hit?
Sasa msanii mkubwa lazima atoe hit song. Msanii mkubwa unategemea atoe nyimbo gani sasa? Angekuwa ametoa underground ndio tunajiuliza hii attitude ita hit, lakini mtu aloimba nyimbo ni msanii mkubwa, msanii mkubwa duniani. Unaposema msanii mkubwa duniani anaimba vitu ambavyo vinakwenda duniani. Tumemtoa Awilo sisi. Alipotea, tumemrudisha kwenye ramani.
Kwa Konde kamlegesha Awilo.
Tumemtoa sisi Awilo, tumemrudisha kwenye ramani. Wewe ulikuwa unamjua Awilo? Wewe si umezaliwa 90 ulikuwa unamjua Awilo?
Hapana.
Sisi tumekuletea Awilo mjue. Huyu ndio Awilo wa kizazi chetu sisi. Tumemleta kwako. Hiyo ndio maana halisi ya msanii.
Kwa tegemea pia Angela anakuja na collaboration ya Awilo huyo huyo, itakuwa ni kubwa zaidi hapo.
Yule sio yule ameimba na Victoria Kimani.
Lakini pia tuliona kwamba
Angela, nimekuibia siri, mimi ndio nimekwambia sasa ameimba na Victoria Kimani yule Mkenya yule.
kwa tegemea pia ni hit song kubwa.
Unauliza Taarab Pemba, nikushukuru ndugu mwandishi.
Tattoo tumeiona imegeuka kuwa Konde Gang baada ya K.
Sasa muulize kule yeye ataandika nini Hadija? Yeye ataandika Hadija. Sisi tulikuwa tunajua toka mwanzo tuna akili. Unapoingia kwenye mapenzi, ingia kwenye mapenzi ukiwa na akili timamu. Ukiingia kwenye mapenzi tanguliza akili kabla ya mwili. Harmonize alitanguliza akili kabla ya mwili. Akasema hapa la mtoto anataka na Kajala ndio alimlazimisha Harmonize akajichore tattoo. Akasema sasa kwenye hili wacha mimi nijichore K, lolote likitokea nitaunganisha Konde Gang. Na niliwahi kulisema hili. Sasa yeye abadilisha andika nani? Hadija.
Na ni mawazo ambayo kama management mliamua kumshauri Harmonize, bwana sasa weka Konde Gang, au ni yeye mwenyewe tu ghafla?
Toka mwanzo Harmonize hakuweka kwa ajili ya Kajala, hiyo I'm telling you. Toka mwanzo hii kaa ukijua aliweka K kwa ajili ya Konde Gang. Nyinyi ndio mlidefine ameweka kwa sababu ya Kajala. No way.
Sasa H ya Kajala labda ilikuwa ina define nini?
Hadija.